Sema watu unajua mtu mwingine akao sijui nini, nikamwambia unaona sasa kwa mechi ya juzi sisi ndio tunajua mipango yao. Dawa nyingi, kafunga magoli mawili, tumetukanwa, ameonekana nani huyu nani Ayubu ile klabu sibu alionekana bwana, yani alifanya clean sheet zamana.
Ayubu.
Leo pale unaona mpira kaeka pochi, watu wameweka 2-2. Umeona? Mimi kwa hiyo mimi Yanga.
Kwa hiyo nataka kusema leo hii ndio Simba yenyewe.
Hiyo ndio Simba yenyewe, ndio asilia ndio iko hivyo. Kwa nini yani maana wewe unajua asili ya kitu?
Kwa hiyo ile idadi ile.
Ah?
Ile walicheza na Wydad.
Wale dawa nyingi, si dawa nimekwambia. Mwarabu golikipa kaokoa chomo mingi, si nani, yani mwisho wa siku kina Manula anatukanwa. Umeona kazi? Si yani unajua mwisho wa siku yani kuna watu wanadharaulika. Leo unamtukana Manula, umeona? Kwa sababu yule alikuwa anaokoa. Umeona?
Unataka kujua?
Zile zilikuwa zinajulikana kwamba zile zilikuwa ni nini. Leo ndo uasilia ndo huu, uasilia wa Simba. Umeona? Wamekutana level ya Simba na level ya KMC zinafanana. Ila tu management ndo zinapishana. Yani Simba kubwa kuliko KMC, lakini uasilia ndo unajua, yani huo ndo uasilia wa timu. Umeona?
Hii ndio yenyewe sasa.
Hii ndo yenyewe. Umeona? Ile ya juzi ile, yani iache ipite tu. Yaani unajua kuna matokeo yanakutokea afu unajiuliza haya matokeo yametokea kwa sababu gani? Umeona kazi? Lakini uasilia wa kitu ndo kile ambacho wewe hata mwandishi kama ulikaa pale ndo ulikiona kile ndo uasilia wa kitu. Umeona? Asiombe si nani? Mimi nishasema.
Kwa hiyo wasiseme uwanja usijitetee.
Wana uwanja kwenye nyasi bandia. Uwanja uko vizuri, ushanifahamu? Ili ukiwa na wachezaji bora, si ndio? Matokeo hapo unapata. Wewe uwezekani kwamba kila siku ukija hapa matokeo yako yanakuwa yako vipi? Yako tofauti.
Wanasema kuna maarifa mengine yanafanyika.
Umeona? Maarifa gani yanafanyika?
Sijajua.
Ndio hali nikwambia kwamba watu, kwa hiyo na maana wao walifanya maarifa wakawa wanamfunga Wydad. Watu wachezaji pale kwa wanashika vichwa wanafanyaje? Umeona? Ndio hali nikwambia kwamba dawa walioga nyingi, umeona leo matokeo yamekuwa yako tofauti. Lakini huu ndio uasilia wa nini? Uasilia wa timu. Umeona kazi? Uasilia wake ndio huu. Mimi nilimwambia mtu pale kwamba muda wote chochote kinaweza kikatokea, umeona? Na mwisho wa siku watu tukafanyaje? Watu tukakaa na tukafurahi ambacho kinachofanyika. Umeona kazi?
Sawa, unaonaje safari? Kwanza tumzungumzie kocha Benchika, wakati anakuja amempamba sana, umemuona kwenye mechi zake so far ambazo ameziweza.
Yaani good kwamba Benchika amna mimi siwezi kumpinga, si ndio? Yule ni mwalimu, yani najua mwalimu ambaye yule, yani mwalimu ana uwezo mkubwa, si ndio? Lakini leo ndicho niuma, nilitamani yule Benchika at least angekuwa Yanga afu ndo angefly na Tanzania hii. Unaona? Lakini pale alipokuwa
Kwa hiyo shida sio kocha.
kocha ana matatizo.
Kwa hata aliyotoka yule
Ha? Alitoka nani? Oya, mimi niko nakaa niko naomba kesho na kesho kutwa, sawa? Nani aondoke, nani yule? Robertinho aondoke. Yule alikuwa ni kocha. Sema pale, sawa. Hakuna watu. Sasa unaona ule ni mkakati wa kocha, sio kaja kaeka mikwala, sio uongozi, sio hivi na hivi. Alafu asikongope mtu. Sio kwamba Benchika alikuja akabadilisha timu, si ndio? Wewe wamekaa sana vikao, yani wachezaji wamekaa sana mikwala. Umeona? Zile mechi mbili wameonekana, sio nini, si kocha sio nini. Wachezaji wasili yao ndio ule ule. Leo umeona hapa? Umeona kazi? Kuna mtu katutukana kule, ngoma alipiga pasi, oh sio nini? Yani tulikuwa na ndugu yangu, umeona? Watu wametukana kule. Yule ndo ngoma Yanga tumenyang'anya airport. Yaani usio unatukana mpira, yani yule ngoma. Nilishaambia watu kwamba nimeona tu mechi mbili nikasema ni bora alivyoenda kule Simba. Pale Yanga pale tungepata lawama tu. Angecheza sehemu gani sasa? Nikuulize wewe. Yule Aucho, sisi Yanga sio hadi leo hii hatuna namba 6 ambao natural, si ndio? Yaani sisi tuna watu nani Aucho namba 8, lakini pale sisi timu sisi Aucho anacheza kwa sababu gani? Kutokana na ile timu sisi imetimia, umeona? Anaonekana ana enjoy, umeona kazi? Lakini kama timu ingekuwa mbovu, sisi leo Aucho yetu tungekuwa tunafanyaje? Tumenaniyo. Sasa unaona huyu jamaa kwamba anapiga pasi, anafanyaje? Angalia timu, wewe angalia, unaona nikutajie tangu huyo namba 6 hao, si ndio?
Fabrice Ngoma.
Wamefunga magoli mangapi?
Au assist ngapi?
Ah, hiyo sijui, yani amefungwa magoli mangapi? Yes ndo anaanza kuzuia. Yule nani Shemaloni, umeona?
Sema. Yeriko.
Enonga, umeona? Enonga, si ndio? Ndio alikuwa beki bora msimu ule. Sasa hivi angalia. Hakuna mechi ambao wanakosa usogoli ile pale ambao waloga dawa.
Sio ruhusu goli.
Umeona? Usiologa dawa au umesahau kaka, mbona wanarejesha nyuma? Wameoga dawa, Onana kaonekana mchezaji.
Sijui.
Umeona? Mimi niliwaambia kwamba bora Sako yule kuliko Onana.
Kumbe bora sasa.
Ah, Sako mchezaji.
Onana si mtu kashangamka tu. Si unaona leo pale kilichofanyika, ule ndo asili ya Onana sasa. Lakini siku zile dawa zilikuwa nyingi, umeona kila kipiga mpira imo, tumetukanwa.
Ndio mwenyewe huyo sasa.
Umeona wanakaa washabiki tena wametoka nje, unajua angalia kutakujua sasa mshabiki ambao ukitotoa kwenye njia, yani kwamba mtu kitaka eti msemaji anakaa anasema anapiga anaambia watu, piga jamani tuomba msamaha kwa Onana. Wewe kwa mechi ile. Umeona kazi? Ile mechi umeona ile? Sisi hata chagua mchezaji wote wa Yanga. Mwambie nenda pale Simba pale ukacheze mechi ile pale. Kwa wale si Morocco si nani walikuwa wanafunga. Mwarabu sio kila wakati mtu anainama jua kali. Sisi wenyewe mechi sisi wenyewe ndo wale kafu ndo hivyo tu. Wale Al Ahly mechi imechezwa saa 1. Mechi ingekuwa saa 10. Alafu ungejua nini kinachotokea. Au ile mechi wangetupisha sisi. Alafu umeona Pacome, umeona? Pacome yule, si ndio? Ndio bwana ile mechi ndo yani na wale pale wale. Si kuna Mwarabu anakuja? Ndio utajua sasa.
Kwamba sisi tuko, yani watu tuko vipi? Alafu mechi ndo, yani jua ndo linawaka. Ndo utatujua kwamba sisi tuko vipi. Kwenye blaza, kwenye mpira unatakiwa uwe mkweli, si unanielewa? Mwisho wa siku lazima tukubali. Umeona? Wewe huwezi ukakaa sehemu mimi unatamba unatembea, si una Saido, si unatembea, si una nani. Yaani kunajua kuna vitu vingine vinapishana, ushanifahamu? Yaani leo yani wanatukana mpira, yani yule Kibo kawa star kwenye timu. Wewe unajua mpira, yani Kibo anakuwa star kuliko Chama.
Haiwezekani.
Eh? Nakuuliza wewe. Yaani ujue kwamba ndio ujue kabisa kwamba yani ile mipango ifanyeje?
Ndio nijibu, mimi sielewi.
Mipango pale imeisha, yule ndo anaonekana ndo kwenye timu, akipata mpira kila mtu ananyanyuka.
Kwa hiyo pale Msimbazi nani angalau angalau?
Umeona kazi? Wapi?
Pale Msimbazi.
Angalau wale watu wa nyuma, wale mabeki sawa. Kifano wale mabeki ndio kifano mimi ndo ananichukua, yani na wazima. Njooni pale kwangu mimi, sawa. Diarra kama yeye anadaka mipira 10, sawa. Mimi utakuja nani? Yaani kwamba kuna watu sio kwamba mimi sina mabeki, mimi nina mabeki, si ndio? Lakini wale watu ndo watu ambao wanacheza mipira mingi. Hivyo nikuulize, kila siku ikicheza Simba unahesabu pasi?
Hapana, bado sihesabu.
Yaani yule Inonga anapiga pasi nyingi, sawa, kuliko nani huyu?
Kuliko Ngoma wao huyo.
Kuliko Ngoma. Kuliko Ngoma anapiga pasi nyingi yule Inonga. Unajua kwa sababu gani? Kwamba mipira muda mwingi ndio unakuwa kwake tofauti na yule Inonga, na yule nani yule Ngoma. Mpira yani blaza, mpira yani uko hivyo. Kwa hiyo mimi kwenye mechi ya leo ninachofurahi kwamba mimi najua Azam bado yuko mbali sana, si ndio? Japokuwa anafunga mechi kila siku, najua hata ipo siku tu ana mechi zake. Umeona? Mimi nabishana na Simba. Kwa hiyo pale mimi leo nakuja pale nasogea yani muda sio mrefu narudi kwenye nafasi yangu. Unajua sio siri. Kule Kilimanjaro kuna watu hawezi kupanda.
Ah, kule juu.
Yaani uwe na afya, kuna mwingine afya anayo lakini anashindwa kupanda. Kuna baridi kali blaza. Alafu sasa mimi nimezoea.
Sawa, kwa hiyo ligi kuu msimu huu unabeba?
Ligi kuu?
Swala sio la kuuliza, unauliza.
Yaani swali unauliza blaza hilo kwamba mimi siwezi kubeba ligi kuu. Utanikuwa unanikosea. Mimi nakosea kubeba ligi kuu sasa. Kama yule ndo anakuwa anacheza vile. Umeona hivi, unaona hivi? Wale kuna vikao, unajua vikao vya nini?
Sijajua.
Wanasema uwanja sio. Sasa mimi najiuliza kwamba watu kila siku wakishuka kwenye pitch, wakishuka tu kwenye pitch, tunaona kwenye nyasi bandia. Wanaweka madeli yao, wanachukua maji, wanamwagia na maji nyasi bandia. Sisi ndo tungesema Avic Town nyasi OG, jamani pale Chamazi hakutufai, lakini sisi wao wana nyasi bandia, wanashindwa kucheza Azam.
Basi tutakia weekend njema. Sasa vipi tutaenda?
Na Zanzibar.
Swala sio la kuuliza.
Kwanza nikwambie, Zanzibar mimi nyumbani kwangu. Kwamba unavyoona hivi, japokuwa kwamba nipo huku, mimi nimezaliwa Dar es Salaam, lakini na familia yangu kubwa, hata siku kama utakuwa kule, nitakwambia twende hapa ndo kwetu, hapa ndo kwetu, hapa ndo kwetu.
Na mimi nitaka kuambia.
Unaitwa?
Naitwa Juma Deko.
Juma Deko. Ah, bana poa, shukrani sana.